Bwana, karibu sana.
Na vitu kama hivyo.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu mno.
Ile ile Mavele.
Yeah, bro.
Bwana, mwingine anaweza kusema ulikuwa unafanya nini?
Mimi KARIAKOO. KARIAKOO mimi nilikuwa nafanya biashara na pia nimeishi naijua vizuri KARIAKOO.
Safi sana. Na kwenye hili?
Kwenye hili kuna nilikuwa pia na duka pale kwenye ile nyumba. Baadaye nikaja nikamwachia mdogo wangu, yeye ndo akawa anaendeleza mpaka jumba lilivyobomoka juzi, alikuwa anaendelea kuishi mle na kufanya biashara.
Na kwenye hili lililotokea sasa hili la gorofa yenyewe, kuna mwingine huu ulikuwa kwenye mchakato upi?
Mimi siku hiyo ya Jumamosi mimi nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa bado sijatoka mida hiyo ambayo imetokea. Lakini nilivyopata taarifa nikawa nimekimbia haraka kwa sababu kuna familia yangu pia iko pale, kuna marafiki zangu.
Okay.
Lazima uende haraka ukaangalie kilichotokea ni kitu gani. Na kweli nilivyofika kulikuwa japo na askari askari, kwa sababu sisi tukajitambulisha na pia wanatujua.
Wafanya biashara wale wa pale.
Tukawa tumepita mle tukaenda moja kwa moja paka kwenye ile nyumba. Tulivyofika kwenye ile nyumba ile ambayo imeanguka ni gorofa. Tulivyofika pale tukawa tunahangaikia sasa mambo ya uokozi.
Na kwa hiyo na wewe ulikuwepo miongoni mwa ile timu wale wadau wale wa uokozi.
Tukawa sasa mambo ya uokozi hapo, hata askari wamekuja wachache tu na watu wengine wachache, kwa sababu ni muda ule ule tu. Ilikuwa majira kama ya saa 4 hivi.
Safi. Sasa mimi kabla ya kwenda kwenye huo ndo wenyewe wa kuchimba ndani zaidi mjomba, ile tukio imetokea Jumamosi.
Jumamosi.
Yeah.
Mimi natamani turudi siku tatu nyuma.
Wiki moja nyuma.
Turudi nyuma kidogo.
Nini kilikuwa kinaendelea kwenye lile jengo?
Siku tatu nyuma.
Chini, juu, katikati, mishe za pale.
Hali ilikuwaje?
Sawa.
Karibu sana.
Asante sana. Siku tatu nyuma kabla haijatokea haya matatizo, sisi tulikuwa tunaendelea na biashara zetu na mafundi pia walikuwepo chini wanagonga gonga. Kuanzia nahisi almost kama Jumatano au Alhamisi hivi. Japo sikumbuki sana, lakini ndo siku ambayo tulianza kuona utofauti pia wa nyumba, kuwa kuna watu wanashukia chini wanakuwa ni mafundi. Pia na nyumba ya jirani pia ilikuwa inavunjwa.
Okay.
Kwa hiyo ndo purukushani ambazo tulikuwa nazo pale mpaka inafikia hatua hii gorofa inakuja kudondoka.
Nazo. Kwa wakati huo biashara huku zinaendelea, kumbe kuna harakati zilikuwa zinaendelea pia nyingine.
Na ya kweli kabisa.
Mafundi walikuwa wanagonga, wanagonga kama wanachimba, wanagonga, wanavunja.
Walikuwa wanatengeneza chini kama vigoli au aiza store.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mnasikia tu ile nkonko.
Chini kule kabisa. Tunasikia na wanatoka wanaingia. Kwa sababu pale sehemu ya kuingilia ni sehemu moja tu ambayo kila mmoja anaiona.
Okay. Sawa sawa, basi jambo zuri ni nyuma huko. Siku tatu before.
Nyuma kabla halijadondoka.
Okay, sawa. Sasa hebu tupe sasa siku yenyewe ile.
Siku ile bwana
Maana kuna mwingine kabla hujaenda hapo, kuna mwingine atamani kupata ile picha bwana, kuna zile ilikuwaje nyumba, mlio wewe zile.
Ulitokea mlio mkubwa.
mlio
Hebu tupe sasa ile siku yenyewe,
siku ile bwana palivyoanza, kwanza kulianza vumbi. Vumbi kubwa sana lilitimka kabla nyumba yenyewe haijadondoka.
Vumbi.
Kama nusu saa hivi, dakika 20 ndo vumbi tu.
Zote vumbi hiyo.
Kila mmoja anajipangusa kama dakika
Nusu saa kama dakika 20.
Dakika kadhaa hivi nyuma anakwambia.
20, dakika 10, 15, 20 lilitimka sana vumbi.
Acha bana.
Kuna baadhi ya watu pia wakasanuka wakaamua kuondoka. Hao wengine ndo ambao kidogo Mungu amewasaidia, wakawa hawajapitia kwenye haya majanga.
Okay.
Kwa ile vumbi lilivyoanza, muda sio mchache ndo gorofa likawa linadondoka. Yeah. Kwa hiyo na uzito wote ulianzia juu kushuka chini. Yeah.
Na wakati vumbi linatokea kulikuwa kuna watu wanazungumza nini? Tahadhari labda watu wanaweza kukuambia na kuna kitu kinataka kutokea.
Watu walijua ni kama kimbunga tu ambacho vumbi limetoka nje, na ndio maana unaona baadhi ya watu wengi hawakutoka. Alobahatika kutoka ni yule ambaye alishauku na kuona hebu ngoja niangalie nje kuna nini, kumbe ni gorofa lake hilo hilo linatoa vumbi hilo ambalo yupo amepanga pale.
Linatoa vumbi.
Yeah.
Watu wanazungumza mengi sana. Ile gorofa ni kwa muonekano wa nje. Wajua sisi tumeliona baada ya kuanguka.
Yeah.
Na wengi tunalipitaga tu pale papo kwa sababu lina mabango na nini, kwa maana yake huwezi ukalidescribe vizuri. Ni gorofa la zamani sana kwa mtazamo, ni gorofa ambalo ni la kawaida.
Kabisa. Yeah. Lile kwa mujibu wangu navyoijua ile nyumba inaweza ikawa hata miaka 20 itakuwa inayo au 15. Kwa sababu ile nyumba hata mmiliki wa kwanza kabisa ambaye alikuja kumiliki sio wale. Sababu ile nyumba nahisi itakuwa imeuzwa kama mara 2 au mara 3. Alikuwaga Mwarabu.
Mmoja hivi, mzee mmoja hivi alikuwa kama kiziwi kiziwi asikii. Yule nahisi akaja akauzia hao jamaa wa sasa hivi, ndio jinsi navyojua ile nyumba kwa ambao wamiliki wa pale. Na hata hao wenyewe walionunua nahisi hata miaka 5 au 6 hawana. Alinunua Mchaga na Mkinga ambaye ni mdogo wake Makovu, navyokumbuka hivi. Lakini sasa baadaye nashangaa akawa amebaki huyu Mkinga.
Au sawa sawa, tusinanii watu.
Mafundi wanagonga kwa ulivyosema, na nyie mnaona hakuna aliyewahi kuuliza kwamba ni nini kinafanyika, au
Yeah.
Jana tulikuwa na engineer.
walau hata kuwauliza kwamba ili jengo sino tunaishi, mnafanya nini huku?
Nirudi nyuma kidogo kwa sababu pia sisi tuna engineer wetu mmoja, huyu jamaa mwenye nyumba alimfataga akamwambia, bwana, naomba unijengee nani underground chini. Engineer wetu si akampa ushauri mzuri, akamwambia bwana, akamwambia
Mwenye hilo jengo.
Mwenye jengo yani aliwahi kumfuata huyo engineer wenu sasa ambaye ndio mnamtumia kule.
engineer wetu, sisi sisi hawatoshi.
Kumbe kuna mna engineer wenu kabisa yani. Okay. Sasa alivyomfuata ikawaje?
Akamfuata ile engineer akamwambia, bwana, hapa haitawezekana kujenga underground. Lakini kutokana na jamaa nahisi alikaa na mafundi wake wakashauriana, ndo juzi tukakuta tena anagonga gonga pale. Sasa tukaona kwa sababu mtu ni nyumba ni yake, huwezi ukamkataza, lakini hatukujua kama itatokea madhara kama haya makubwa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, hiyo tumepata vizuri. Kuna ambao inasadikika walokuwemo mule ndani walikuwa wanawasiliana na ninyi wafanyabiashara wa nje huko, kipiga na story na wakiomba msaada vitu kama hivyo.
Kweli. Kabisa.
Katika zoezi hili vipi jamaa zenu hao mfanikiwa, na pengine kuna ambao labda bado mnawasiliana nao? Maana watu wengi wanatamani kujua hiyo pia. Kwa maana kuna wale walikuwa wanawasiliana na watu huko nje na vitu kama hivyo. Unaweza kutuambia imefikia wapi kwenu ninyi?
Sisi kwetu sisi watu wangu zaidi ambao wengine wamekufa, ambao vijana wajua, kuna Zuchu, kuna Tony, kuna Ray ambaye ni Rehema.
Na ambao wengine mlikuwa mnawasiliana nao sasa.
Hao ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Okay.
Pia ambao wamebahatika wametoka salama, kuna Hamisi, alafu kuna huyo P Diddy huyo. Ametrend sana.
Mnamuita hivyo AKA.
P Diddy ndio jina lake la maisha, nenda rudi.
Basi.
Huyo naye yuko salama kabisa, na jana ilikuwa hatua ya mwisho pale Amana, walisema wanaweza kumruhusu. Na dada yake JB. Dada yake JB na mfanyikazi wake mmoja.
Huyo happy sasa, happiness sio?
Pia.
Okay.
Kwa jumla washikaji wangapi umepoteza kwamba hawa washikaji zangu hawa wamefariki?
Wewe rafiki zako.
Nina watu zaidi ya 7 ambao nawajua, ambao tunajuana hivi, zaidi ya 7.
Ndio.
Jana ndo tumeenda kukabidhiwa miili yao pale, nilikuwepo mwenyewe pale, Mnazi Mmoja.
Okay. Pole sana.
Asante sana. Na pia wengine wameenda mikoani, wengine wameenda Moshi, Arusha, Mbeya, sababu ni watu tofauti tofauti.
Okay.
Mtwara kijana wake Hamisi ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake pia, na hii safari ilianza jana. Serikali wamejitahidi, wametupa magari, wametupa pia na huduma ambazo stahiki, watu watakayefika kule wasipate shida yoyote, maji.
Sawa. Safi.
Tunashukuru pia waziri mkuu ametusaidia vizuri sana, mkuu wa mkoa Chalamila, tumefurahi sana pia.
Sawa, sasa tukirudi hapa mjomba, tutakuja kuzungumza mengineyo mengi zaidi, lakini kumekuwa na zile story ambazo zinazungumzwa pia kwamba huyu bwana yeye ametoka pale alienda kununua vitafunwa ndio ponea yake, mwingine hivi.
Sawa. Ndio.
Mdau wetu yeye ilikuwaje kwake yeye?
Sawa, tutarudi hapo baada ya muda mfupi tu.
Sawa.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. 96.8 96.8 EastAfricaRadio. Musoma. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Magalhães Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer a maçã.
Ameenjoy na furaha sana, nzuri sana. Hey, nice. Bila
Wow. Dance.
iko poa.
Yeah! I trust you.
Tunawakilisha.
Namthamini, nasimama naye.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
Utamu wa chapati wilaya ya Ubungo ulitupa hisia hizi.
El cielo no es azul, ay mi amor, ay mi amor.
Birukia Haridi Tugu akaibuka kidedea wa kupika chapati Tanzania na kuondoka na zawadi kibao ikiwemo kiwanja. Ni nani ataibuka mshindi wilaya ya Ilala? Kazi yako ni kujikusanya wewe na vyombo vyako vya kupikia, kisha tukutane wilaya ya Ilala, viwanja vya Kampala, Gongo la Mboto, Jumatano tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu huu 2024, mapema kabisa asubuhi, tukimtafuta mkali wa pishi la donati. Mengine yote tuachie sisi, wewe ndio mshindi. Unataka kushuhudia? Unataka kuonja? Unataka kushinda? Zawadi kibao zitatolewa ikiwemo viwanja, friza, majiko na nyingine nyingi. Njoo wewe, rafiki na nduguzo, ushuhudie mkali wa donati wilaya ya Ilala. Mamalishe 2024 imedhaminiwa na Airtel Money, Mwenapole Real Estate Company Limited, Kilimanjaro Institute of Technology and Management, Jaden Home Store na Eco Africa. Mamalishe 2024, bila wewe hatutoboi. Baada ya kulipa bill, kifuatacho
The Interview.
Bado tupo hapa na tutaendelea kuwepo mpaka 3 kamili za asubuhi.
Ndio maana yake.
Na wewe pia tunaamini upo na sisi. Tafadhali namba ya 0683802966 sio ya kupiga simu. Tafadhali jamani.
Ni ya ujumbe hii bana.
Ni ya ujumbe mfupi. Tuandikie hapo, itakuwa ni vizuri sana. Amos Daudi anapatikana Unyampanda, Gwiri, Singida, anatupata vyema, anasema poleni sana. Samson kutoka Mara, Tanzania, huduma ya mama ni nzuri sana lakini wafike pia huku kwetu.
Ndio. Imefika kote bana.
Imefika kote ndugu yangu, wala usijali, ipo maeneo mengi sana Tanzania nzima.
Ipo kote. Tanzania nzima.
Tunaendelea kupata mastori ya KARIAKOO.
Ndio maana yake bana, kuweza kufahamu. Na wakati huo pia tutakuwa tunajiunga na Samson Charles hapa kuweza kufahamu nini kinaendelea pale, taarifa mbalimbali na kujua uhalisia hasa. Lakini bado tuko na swaiba wetu hapa, na tukisema tukirudi tutaweza kufahamu ilikuwaje. Kuna sehemu tulikatisha pale. Kwa anatupa story bana, namna ambavyo wewe
siku yako ya siku ile, kwa nini haukuwa kwenye lile jengo?
Kwa unatupa story.
Swali la kama la kutaka kuchochea wewe.
Sema mjomba na yeye.
Kwa nini haukuwa kwenye lile jengo?
Sema mjomba naanzia na kwa nini?
Nahisi lile lingedondoka kama mchana hivi au saa 8 saa 9. Nahisi hata mimi mwenyewe ningekuwepo. Kwa sababu kila siku lazima nifike pale, nisalimie mdogo wangu yuko pale
ambaye ndio umemwachia flame.
Lazima nifike.
Wewe una frame ndani ile umemwachia mdogo wako.
Lazima hata sometimes nikiwa natoka DDC lazima nipite ile njia.
Bana, unampa salamu pale.
Lazima
hizo harakati zako za kila siku zile.
Daily, yani, lazima nipite.
Na huyu ulimwachia flame sasa, kwa sababu wewe ulitoka sababu hiyo ya kumwachia flame mdogo wako. Vipi kwa vijana ambao wanafanya kazi pale na vijana wenu sasa?
Sasa pale alichopoteza ni mfanyikazi wake. Mfanyikazi wake ndo amepotea, ila yeye yuko salama.
Kuwepo siku hiyo.
Hakuwepo. Hakuwepo na yuko China. Hata hivyo kitaka naweza nikacheza voice yake.
Sawa, haina tatizo. Hiyo nzuri. Ulikuwa unatupa ule mlolongo wako ule ilivyokuwa mpaka timu yako ya vijana wako kuingia kule, lakini pia kuonyesha njia Ilikuwaje?
Ya nyumba ile. Yani sasa sisi pale baada ya kufika ukawa msaada ulikuwa ni mdogo, na pia watu hata askari mwenyewe kuingia.
Mhm. Ilikuwa bado hakujachangamka yani wa uokoaji ndio.
Sasa sisi tukajitolea tukakaa kama kabineti vijana wangu zaidi ya 7 hivi, tukaambia jamani, hapa kinachotakiwa tuokoe raia.
Somea kwa hapo sasa itupaze. Kwa hiyo mkaambiana kwamba
Tuokoe raia kilichobakia hapa. Alafu ukizingatia wale watu ambao wako kule ndani wote ni watu ambao tunawajua. Sasa kwa sababu zile nyumba zote tatu tunazijua, hii nyumba ya kulia, ya kushoto, ya kule nyuma tayari ilishavunjwa ile, haina makazi tena. Kwa hiyo ikabidi sasa sisi tunabomoa nyumba ya huko pembeni, tunatoa watu ambao wako pembeni kule kwenye ile nyumba yenyewe husika. Kwa hiyo ikabidi sasa tunatoboa madirisha, tunapata sehemu anapita mtu anaenda kumuokoa mtu. Yaani hiko ndio ambacho tumepambana nacho, na hata mkuu wa mkoa alivyokuja akasema nyie endeleeni kufanya kazi, na tumefanya kazi pale zaidi ya siku 2. Ambayo ni Jumamosi mpaka Jumapili.
Hongereni sana wasee.
Tunapambana. Tumetoa watu wengi sana na vijana wangu.
Okay, na nini kilikuwa kinawarahisisha ninyi wewe na vijana wako katika uokoaji kuwatoa kwa njia hiyo kwa haraka sana?
Yeah. Sisi kilichokuwa kinaturahisisha kwa sababu tunajua ile nyumba, tunajua hapa tuko floor ya kwanza, hapa tuko floor ya pili, hapa tuko chini underground. So underground yani floor ya kwanza ile.
Ile ground floor hiyo, ya kawaida ile.
Mlikuwa mnao ramani vichwani kuhusu ile
Tunaijua ile nyumba.
Kichwani.
jengo.
Unaweza ukashangaa tunapitia nyumba ya kwanza huku, tunaingilia pale, tunaenda kutokea. Na ndio maana hata pale yani yale mambo yalivyotokea, wale watu wa nyumba za pembeni wote waliambiwa wahame. Kwa hiyo wakatuachia si uwanja, na tumepambana, hamna hata mali ya mtu ambaye imepotea.
Okay.
Kwa wengine tu wale ambao wana nyumba zingine hizo huku pembeni walianza kuhamisha mali zao, si wanatuachia nafasi, tunapita kwenye frame zao, tunaenda kutokea nyumba ambayo imepata majanga, tunatoa watu. Kikubwa ndio iko ambacho tumepambana, na mkuu wa mkoa pia akaturuhusu, tumekesha naye pale mkuu wa mkoa.
Mlikesha naye pale, naye akiwapa support.
Mkuu wa mkoa tumekesha naye kabisa, ni tunakaa naye mle, tunasaidiana kunywa maji pamoja, chakula kile kinakuja tunakula wote pamoja. Tunashukuru sana mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa biashara, mwenyekiti wa wafanya biashara wa KARIAKOO,
Ndio swaiba wetu yule mlikuwa naye pia.
pia na huyu wa sasa hivi ambaye anataka kugombea.
Kwa hiyo hawa vijana wako sasa wako wapi sasa hivi wana harakati mlokuwa wote kwenye hili zoezi lenyewe?
Vijana wangu wapo KARIAKOO.
Bado wanaendelea mchakato.
Wapo KARIAKOO, namba zao. Lakini toka jana si tuliacha.
Sasa hivi si ipo chini ya mamlaka tena.
Sasa hivi iko chini ya mamlaka na pia tumeachia wenyewe, wako wanapambana.
Sawa, unasema mchoro mlikuwa nao kidogo ilikuwa inawarahisisha, lakini watu bado wana picha ile ilikuwaje na wakule ndani, pengine ninyi mlikuwa mnapata msaada gani wa yani wa kuwafikia kwa urahisi, labda mawasiliano ya simu au kwa kugonga au hivyo?
Inatusaidia kule. Kwa sababu ile nyumba pia kama kule juu walikuwa wamefungua wote.
Walikuwa wameshafungua.
Wote. So kwamba eti labda paka upeo sigino kuwa hapa ndo kuna mtu.
Kwa hiyo ninyi wenyewe mlikuwa mnajiongeza pia.
Hapana. Juu kule watu wote walishafungua na chini huku ni baadhi ndio walikuwa hawajafungua. Lakini kusema kweli tulijitahidi tukapita kila sehemu na kote tulipata watu.
Kwa hiyo ninyi mlikuwa mnaangalia frame zile, yani kwamba zilikuwa kwa muundo gani afu mnakwenda nayo hiyo.
Tunajua kabisa. Kabisa kabisa. Kwa sababu ukizingatia hata hii nyumba ya pembeni hii ina floor nyingi kuliko hii ambayo imeanguka. Kwa hata kama ilivyo bendi, si tulishia floor ya pili tu. Floor ya pili ya hii nyumba ya huku ndo ambayo tunaishia pale, ndo unapitia, unavunja frame, unaingia ndani frame nyingine ile ndo unamkuta mtu unatoka naye.
Na kule ndani mkiingia, ile tunataka hii picha kidogo mjomba, eh?
Inasaidia. Sahihi.
Kuna kuwa na hivi uwazi huu kwamba mnavookoa ile kwamba mtu anaweza akatembea, maana wako ambao wanasema kidogo kuna kubana wako yani uhalisia wa ndani kule ndo
No. No, pali na vifusi. Kuna wengine wale wengine wametolewa wako wamelaliwa kabisa na vifusi. Hamna mtu alotoka tu kajua labda wengine ndio hivyo walikuwa wanakimbia kimbia, unamkuta mtu amejimbaza sehemu, mwingine amepata kinafasi amekaa chini. Kwa sababu juu ukizingatia hapa tayari lingine limeshuka limeishia hapo. Wengine ndio jinsi walivyokuwa wanatolewa. Hamna mtu alokuwa eti ameenda eti kama wale tisa wale ambao waliokolewa wale ni watu ambao walijibanza sehemu.
Ana nafasi ya kunani zile.
Kuna mwingine alikuwa ngazi na wengine pia wamekufa kwa ajili ya ngazi.
Okay. Kwa hiyo ile timu yako na wewe Kwenye ile shughuli ya nani, mlitoka kama na wangapi hivi?
Ile ndio
Kama na wangapi hivi?
Na tuko kama saba.
Nasema nyinyi timu yenu mlitoka kama na, yani mlifanikisha kama wangapi?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana, hata watu 8 au 10.
Wanafika.
Na vijana wangu pia walikuwa wanaangalia mtu ambaye ana uhai, sababu kama ni maiti unaiacha hapo, serikali itakuja kuchukua. Yeah.
Okay.
Yeah, bro.
Pakuhitimisha.
Hey, sawa bana, tunamalizia malizia na ndugu yetu ile ile Mavele ambaye ni shuhuda na mfanyabiashara pale KARIAKOO.
Ndio
Neno la mwisho labda la kuzungumza kwa Watanzania, watu ambao wamefuatilia ile tukio, waondoke na kitu gani kutoka kwa nyie ambao mlishuhudia?
maana yake bana.
Bana, neno la mwisho tunaomba Watanzania wenzetu wazidi kutuombea na wazidi kutupa nguvu kwa kipindi hiki cha sasa hivi, na cha serikali yetu izidi kutupambania, tuzidi kukaa sawa, na pia wao wakaguzi kwenye hawa mainjinia wetu hawa mainjinia uchwara bwana ndo wanatuletea haya majanga. Kusema kweli wazidishe nguvu, wazidishe maombi pia, na tunashukuru tunaendelea vizuri, japo hatujui mbeleni tena, maana majengo kama yale KARIAKOO nahisi yatakuwa mengi sana.
Tayari tamko limetolewa, tamko kama umelisikia kwamba kupita ukaguzi ule makini yakinifu
Itakuwa mengi sana.
Hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
kutoka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Atakuwa amefanya jambo la maana sana, atakuwa ametusaidia na si watu wa KARIAKOO.
Kwa kauli kama hizi mnazipokeaje sasa?
Kauli kama hizi sisi tunafurahia kwa sababu majengo ni mengi ambayo tunayajua si KARIAKOO yamejengwa vile. Tunashukuru sana Mungu apambane, aweze hii vita kupambana na hawa mainjinia feki pia. Tutamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na pia atusaidie si watu wa KARIAKOO tunaishi maisha ya shida sana. Kuna underground zingine hazingiliki bro.
Yaani hazingiliki kwa maana kwamba
Hazingiliki, ni nzito vibaya mno, hali ya hewa nzito.
kwa hewa.
Sasa kama wewe nguo ukiweka pale lazima paka uwe na feni. Ukiacha bila feni nguo inakauka. Yaani inaganda.
Nguo yenyewe tu ile.
Sasa wewe binadamu ambaye yuko kule underground ni shida sana.
Binadamu. Okay, na sasa hivi kuna swali moja nilikuwa nimekutana nalo sana. Wadau wamekuwa wakijiuliza, muda wetu na wenyewe umetukimbia, kwamba siku hizi mnaweka chini wenzetu hii mizigo yenu au mnaweka juu kula fanya biashara?
Sekunde kadhaa.
Mbona kama utaratibu mmeubadilisha hivi?
Nasema juu hivyo.
Ni ninyi wenyewe au?
Yani chini kama store au store zinakaa juu.
Store zinakaa chini au juu? Juu.
Juu, chini sasa hivi ni biashara.
Ni nyinyi wenyewe? Ni utaratibu ulitolewa au ni nyinyi tu wenyewe baada ya kujiongeza?
Wenye nyumba ndo wanapatia hela underground. Underground ndo ina hela nyingi sana.
Basi.
Kwa hiyo ndio hiyo, ndio maana mmebadilisha matumizi.
Na ndio maana unaona hata ghorofa likiwa ghorofa 10 linavunjwa lile, linaanza upya, linaanza underground. Underground ndo zimekuwa dili kwenye nyumba.
Sasa hivi underground zimekuwa na
Ndili sana kwenye nyumba.
Bwana, tunakushukuru sana ndugu yetu
Asante sana, shukuru
Tunakushukuru sana.
na karibu sana, tupo
sana. Msisahau na Tosh Cargo pia.
Sawa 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 sawa, haina shida.
Mabingwa kabisa wasafirishaji.
poleni sana, poleni sana kwa
Tunakushukuru bana.
Haya.
hayo yote, naamini pia mambo yatakuwa mazuri bana.
Haya.
Tukirejea hapa ni news updates, tafadhali kuwa na sisi, bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi.
Asante sana.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. Hii ni EastAfricaRadio. News Update.
Mtoto wa miaka 5, jina limehifadhiwa, mkazi wa Kangwa A, halmashauri ya manispaa ya Musoma, asadikiwa kupewa sumu na jirani yake